Wiso, moja mbili, wiso, moja mbili, wiso, wiso, moja mbili, wiso, moja mbili.
Ninayo furaha kubwa sana leo kukuingiza katika dunia hii mpya kabisa ya mchezo mpya duniani unaoitwa Wiso. Mimi naitwa Sir Wilson William Soli. Ndio mbunifu na mwasisi wa mchezo wa Wiso duniani. Nikukaribishe sana, karibu kwenye dunia ya Wiso, dunia mpya kabisa. Asante na Mungu akubariki popote ulipo.
Wiso, moja mbili, wiso, wiso, moja mbili, wiso, moja mbili, wiso, moja mbili, wiso, moja mbili, wiso, wiso, moja mbili.
Na mchezo ndio umeanza kama unavyoona, timu ya wapitaji tayari mtu ameshikwa pale. Mchezo ndio umeanza, mpaka sasa hawajafungana. Haya, kuna mtu tayari ameguswa kule. Namba 5 ndio huyu anatembea mpaka huko amefika. Kazi iko pale. Haya, huyu tayari amepita kama unavyoona. Kwa hiyo inaitwa free pass. Wanarudi sasa kutafuta goli. Wanarudi kutafuta goli. Tayari goli limepatikana. Ay, ay, ay. Goli la kwanza tayari limepatikana. Timu ya Kibosibosi imeshinda goli la kwanza. Tayari free pass. Free pass maana yake mtu amepita, wenzake amewaokoa, wanapita free. Haya, wanarudi kulitafuta goli. Haya. Tayari goli. Kibosibosi wamepata goli la pili. Okay. Tayari. Tayari goli lingine. Tayari tukashikwa kazubaa pale katikati. Free pass. Lazima wajali muda wao, waende chap chap. Wana dakika 5 tu za kushinda goli. Zikiishia katikati maana wameshindwa goli. Haya, wanatafuta goli lao la pili Chang'ombe. Haya, kapita.
Kibosibosi imeshinda goli 11 na Chang'ombe imeshinda goli 5.
Leo tulikuwa tunaonyesha tu ni kama show game. Lengo letu watu wafahamu mchezo. Lakini niseme tu all in all, Wiso ndio imekuja duniani. Lengo la Wiso ni kupandisha vijana hasa kiuchumi, lakini kuweka afya za watu zikae vizuri.